Miongoni mwa vikundi ambavyo vinafanya vizuri sana katika marejesho ya mikopo ambayo wanachukua katika mkoa wa Morogoro ni vile vikundi ambavyo vinadhaminiwa au vinaendeshwa na kuongozwa na mashirika yasiyo ya kiserikali. Na miongoni mwa mashirika hayo ambayo yanaongoza vikundi ambavyo vinachukua mikopo ni sisi shirika la CDO. Mpaka sasa hivi tuko tuna viongoza vikundi vyetu sita katika kunufaika na hii mikopo ambayo ya asilimia 10 ambayo inatolewa na mkoa na pamoja na ngazi ya halmashauri, ili kuona ni kwa namna gani sasa hawa mabinti pamoja na vijana wanajikwamua katika hali duni ya maisha ambayo wako nayo kwa sasa.
TAS ni sehemu ya washiriki wa asasi zisizokuwa za kiserikali. Kwetu sisi jukwaa hili ni fursa kwa sababu tumekuwa tukijifunza masuala mbalimbali yanayohusiana na huduma za jamii. Tumeweza kuunganishwa na fursa mbalimbali. Kwa mfano baada tu ya sisi kuanza kushiriki kwenye hivi vikao vya jukwaa hili la NGOs, tumeweza kupata sapoti pia kutoka kwa mashirika mengine ya kiserikali, yasiyokuwa ya kiserikali ambayo yanasaidia moja kwa moja mahitaji ya watu wenye ualbino. Lakini vile vile kupitia jukwaa hili tumeweza kujifunza sheria zinazosimamia masuala ya NGOs, lakini vile vile kanuni na sera mbalimbali, lakini namna ya kutumia miongozo ambayo inaandaliwa na serikali katika kuboresha huduma kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali. Kwa hiyo sisi kama TASI, jukwaa hili ni chombo muhimu sana kwetu sisi kuweza kupaza sauti zetu, lakini vile vile kuweza kupaza sauti za watu wenye ualbino ambao kwa namna moja au nyingine hawezi kufika moja kwa moja katika majukwaa kama haya na kuweza kuzungumza.
Tumeweza kutathmini mchango wa mashirika, changamoto, mafanikio pamoja na fursa zilizopo. Naomba nitoe rai kwamba mashirika yasiyokuwa ya kiserikali wao ni partners wetu, ambapo tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja ili tuweze kuwafikia jamii kadri ipasavyo. Hivyo utoaji wa taarifa unarahisisha kwa asilimia kubwa ufanisi wa zile shughuli za kuwasaidia wananchi kufikia maendeleo endelevu. Unapokuwa unatoa taarifa, unawezesha serikali kuweza kupanga mipango ya baadaye. Yaani huwezi kupanga mpango kama hujui kwa asilimia 100 nini kinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo naomba nizidi kutoa rai kwa wale ambao hawatoi taarifa kwa ufanisi, waendelee kutoa taarifa zao ili tuweze kupanga mipango ya maendeleo endelevu kwa ufanisi zaidi. Nawapongeza sana kwa mashirika ambayo yamekuwa yakisaidia katika kufanikisha shughuli mbalimbali kuanzia ngazi ya kata mpaka mkoa, na wengine wako katika ngazi ya mkoa lakini wanakuwa wanafanya shughuli kubwa katika ngazi ya kitaifa pia.
Sisi kama mashirika ambayo si ya kiserikali tunafarijika na tunajisikia vizuri kuona kiongozi mkubwa wa ngazi ya serikali kama mkuu wa mkoa anaonyesha moyo na nia ya kuweza kushirikiana na sisi pamoja na kutusaidia pale tunapokuwa na changamoto, kwani amekuwa akifanya hivyo kwa miaka kadhaa na tunafurahi kuona kwamba ameahidi kuendelea kushirikiana na sisi. Bila wao kazi zetu zitakuwa ni ngumu kuzitekeleza, kwani tunawategemea wao katika nyanja zote kuanzia katani mpaka ngazi ya mkoa mpaka TAMISEMI na ngazi ya taifa. Kwa hiyo commitment yao katika kutusaidia inatufariji, lakini inaonyesha ni kwa jinsi gani wako serious na kuwakwamua hawa vijana pamoja na kuhakikisha maendeleo ya mashirika yasiyo ya kiserikali.
Lakini tumeona kwamba kupitia serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita kupitia mkuu wetu wa mkoa wa Morogoro ametuhakikishia sisi watu wenye ualbino, lakini vile vile asasi za kiraia kwamba atafanya kazi na sisi bega kwa bega, na pale tunapokuwa na changamoto mbalimbali yeye atakuwa mstari wa mbele katika kuzishughulikia. Kwa hiyo majukwaa kama haya kwetu sisi ni sehemu ya kutatua changamoto ambazo watu wenye ualbino wanakutana nazo, lakini vile vile ni sehemu ya kujifunza mazuri ambayo yanafanywa na taasisi zingine, na sisi kama taasisi tunaendelea kujifunza kadri ya siku zinavyozidi kwenda.